Mwanajeshi wa kike amekamatwa nchini Nigeria kwa kukubali ombi la kuolewa akiwa amevalia magwanda rasmi ya kijeshi, jambo ambalo limetajwa kuwa ni kinyume cha taratibu za nidhamu ya kijeshi. Ofisa huyo anatuhumiwa kukiuka kanuni za maadili za kijeshi kwa kujiingiza katika mapenzi akiwa amevalia sare za jeshi la Nigeria. Pia ni kinyume na sare za jeshi kuhusu masuala ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Video iliyosambaa mitandaoni wiki iliyopita ya askari huyo akivalishwa pete kutoka kwa mwanaume aliyepiga magoti mbele yake, huku watazamaji wakishiriki furaha ya wapenzi hao. Kundi la kutetea haki za wanawake limeshutumu jeshi kwa kumbagua, ambapo wanadai kuwa hatua kama hiyo haikuwa imechukuliwa dhidi ya wanajeshi wa kiume waliohusika katika maonesho ya hadharani ya mahusiano ya kimahaba wakiwa wamevalia sare kamili za kijeshi. Mwanaharakati wa haki za binadamu na aliyekuwa mgombea urais wa Nigeria Omoyele Sowore amelaani vikali uamuzi wa jeshi na kuita udhalilishaji. Mwanajeshi huyo alikuwa amekubali pendekezo la ndoa kutoka kwa mwanafunzi katika mpango wa mafunzo kwa vijana wa serikali anayejulikana kama Kikosi cha Huduma ya Vijana kwa Kitaifa, ambapo watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii waliwapongeza wanandoa hao na kumsifu mwanaume huyo kwa kupendekeza, huku wengine walimtania askari huyo. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Ah, nazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.